Kwa majina naitwa Christina Thomas Martin, ni admini kati ya maadmini 12 ambao tunaliongoza grupu la wamama wa Goba. Grupu letu lilianza mwaka 2015 tukiwa wamama 36, lakini mpaka hapa napoongea tuko wamama 825. Na siku ya leo tumekuja kutembelea shule za sekondari za serikali hapa kwetu Goba. Tumekuja kuwagawia taulo za kike. Kwa hiyo ndo tunachokifanya hapa, tumegawia taulo kama kila shule ni kama 242 kila shule. Kwa hiyo tumegawia shule tatu, ndo tupo hapa.
Na mlibaini nini mpaka mkaamua kugawa taulo za kike?
Tuligundua kwamba watoto wengi wa kike wana changamoto ya kupata taulo za kike kutokana na hali yetu ya kimaisha kwa nchi yetu. Kwa hiyo tukaona, tukaguswa kwamba kwa kuwa sisi ni wanawake tunajua changamoto za wasichana na watoto wa kike na wakina mama kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona hiyo ni changamoto ambayo tunaweza kuimudu kuitolea huduma.
Kwa majina naitwa Madam Neema Marundu, mimi ni msaidizi wa mkuu wa shule wa Fahari Sekondari.
Leo hii tumeona kuna taulo za kike zimetolewa. Kwenu hii mkiwa kama shule mnaizungumziaje?
Okay, kwa kweli ni tukio kubwa sana. Kimsingi hawa mama wa Goba wamefanya jambo jema sana kwa wanafunzi wetu wa form 1 na form 2 kuwapatia hizi taulo za kike. Kimsingi watoto wa kike kiukweli wanahitaji msaada kama huu, kwa sababu hizi taulo kama unavyofahamu zinawasaidia sana. Kwanza wanakuwa comfortable kwenye masomo yao, yani sijui nisemeje, lakini Mungu awabariki sana. Wametoa mchango mkubwa sana wa mama wa Goba.
Na ni kwa wanafunzi wangapi ambao wamepatiwa hizi taulo na pengine vidato?
Okay, almost wanafunzi 240 kwa kidato cha kwanza na cha pili. Ndio.
Na hapo awali changamoto ilikuwaje pengine?
Kwa watoto wetu wa kike mahitaji, japokuwa tunapambana sisi kama taasisi, lakini mahitaji yalikuwa hayakizi kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini kwa changamoto kubwa, wengine wanaweza asije shule na nini kwa sababu ya kukosa ile comfortability. Lakini kwa hili tukio la leo kwa kweli tunawashukuru sana.
Naitwa Glory Lema, nasoma kidato cha pili D katika shule ya Goba Sekondari. Ningependa kuwashukuru wadau wote waliojitokeza kutuchangia. Kwa kweli mmetoa mchango mkubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wasichana walikuwa wanapata wakati mgumu wanapoingia kwenye siku zao, walikuwa wanakosa vifaa, wengine walikuwa wanatumia vitambaa ambavyo sio salama. Lakini kwa mlivyojitoa leo tungependa kuwashukuru sana. Kwa baadhi walikuwa wanapata, lakini kwa wale wenye uwezo wa chini ilikuwa ni vigumu kuvipata. Napenda kuwashukuru, waendelee na moyo wa kutoa na Mungu awabariki. Walipopunguza wakaongezewe.
Kwa majina naitwa Firdaus Abdalla.
Firdaus, leo umepewa vifaa, unazungumziaje hili?
Nilikuwa naomba kuwashukuru wote waliojitoa kutuchangia, maana ilikuwa ni vigumu sana, tulikuwa tunapata shida wanafunzi wengine walikuwa hawapati kabisa, walikuwa wanaogopa kuwaambia wazazi wao. Kwa nilikuwa naomba walivyojitoa kutusaidia waendelee pia na moyo huo.